Naam, hapa naye pia ni naye mwanabandari au mchapakazi wa majini, naye pia ni kiongozi katika kundi hili na yupo hapa akiwajibika, maana mpaka viongozi kazini. Hapa ndo ofisini, kule nyumbani ni pa kukaa tu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Hussein Umari, kazi wa Kisiju Pwani, na tunalia kilio chetu cha changamoto kikubwa sana. Sehemu ya ajira yetu imekuwa ngumu sana, kwa sababu pa kupita vyombo vimekuwa hali hafifu kabisa. Tumejitolea mara ya kwanza kwa kukata miti kupunguza, ili kuitizama serikali yetu huenda itatusaidia. Tumeandamana pakubwa, tumekata, lakini kila tukitizama tunaona serikali imekuwa bado ngumu tu, haitutizami. Leo tumeandamana tena, tupo katika kulilia kilio chetu kutokana na hali ya maisha. Tunachimba kwa mikono mpaka vya sasa hivi ndo tumejazana hapa tunachimba. Kwa maana hiyo mheshimiwa, tunaiomba serikali tutizame na sie. Vijiji vya wenzetu vyote misaada ipo inapatikana, lakini kijiji cha Kisiju kimekuwa kigumu. Kila tukijitahidi maendeleo kuyatafuta, lakini inashindikana. Hawatutizame, tuna kila siku vilio tunaleta vilio vyetu na kwa maana hiyo tunaiomba serikali tusaidie mheshimiwa, uje alau kutembelea tu kupaona malalamiko yetu. Akipiti chochote kumekuwa Mheshimiwa Magufuli aje, tunataka kilio chetu kwanza aje kutuona. Maana tunazidi kuteseka. Kwa hali ya nini ya maisha yamekuwa magumu, watoto wanataka kusoma, wanataka kunini, na ajira zetu ndo hizi. Vije vyombo tushushe mizigo tufanye kazi. Lakini tumeona sasa hivi hali ya mazingira vyombo vimekuwa hafifu mpaka tena anafika kutubunia vinataka vipelekwe Nyamisati. Ndio maana tunaamua kuandamana ili kulichimba kwa mikono ili serikali tusaidie vyombo viendelee kupita huku huku vinavyopita. Ndio tupo hapa katika changamoto kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli tunakuomba uje kututembelea, utuone changamoto tunaoifanya. Hii tilipu ya pili. Lakini kila tukiomba msaada kilio chetu bado hatujapata viongozi wetu kutusaidia. Hivyo tunajitolea wenyewe wananchi wenyewe, tupo hapa tunahangaika kwa mikono. Kwa nayo mheshimiwa tunakutaka uje kwa hali na mali, Mheshimiwa Magufuli uje kutuona, na tunaomba changamoto yetu, msaada wetu utusaidie na sie watoto wapate kusoma, maana hii ndio ajira yetu ya kutafuta riziki. Watoto wasome, bila hivyo huku Kisiju hamna msomaji hata mmoja. Hata tunaishi vipi maisha haya? Kwa sababu ajira ya kusoma tuwe na hela. Hela vyanzo ndio hivi. Vitega uchumi vimekuwa vizito, tunajitahidi kufukua kwa mikono. Njoo tusaidie mheshimiwa, watoto wetu wapate kusoma, tupate maendeleo. Huenda tutapata rais mwingine utapoishiwa wewe.
Naam, mpenzi mtazamaji, huo ni miongoni mwa viongozi ambao kero yake kubwa ni kutanua mtaro huu ambao ukisema kwamba utarahisisha kupitisha maji kuelekea katika bandari pale na kushusha vyombo kwa wakazi, kwa sababu kilio chao, pato lao kubwa linategemea bandari kusomesha na kuyahimili maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo nao bado tunaendelea kuongea na viongozi na malalamiko yao kadha kadhaa, wakizidi kutoa madukuduku yao katika serikali kuhusu msaada wa kuwasaidia changamoto hii iliyokuwepo katika njia hii ya maji. Naam.
Naam, naitwa Nasoro Masudi kutoka Kisiju Pwani, na changamoto kubwa sana hususani na kijiji changu cha Kisiju Pwani, na hususani kubwa katika bandari, la pili katika huduma ya afya. Serikali sasa imetutupa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kwamba sisi tulikopo hapa tunaingiza vinaingia vyombo kwa wingi, lakini sasa hivi mikondo yote hapa imeziba na serikali inakata ushuru katika eneo la kijiji cha Kisiju Pwani cha bandari, lakini serikali imetuzimia chini, haitujali. Lakini bado serikali hiyo hiyo inazidi kutubana kuhusiana na ushuru, inatukatia ushuru, vyombo hapa kuingia kwa shida, lakini kwamba wao wanakata ushuru, lakini kutujali kuboresha bandari yetu inashindikana. Serikali kuboresha bandari yetu ilikuwa ina uwezo wa kuingiza jahazi hadi 15 kwa siku, lakini sasa hivi bandari baada ya kuwa imekufa ina uwezo wa kuingiza jahazi 5 hadi 4 hadi 6 kwa siku, na ilikuwa na uwezo wa kutoa hadi jahazi 10, 15 za kutoka, lakini sasa hivi uwezo wa kutoka jahazi 10, 15 hakuna, na kutoka kwake tunazitoa kwa maboti kwa kuzifunga. Uwezo wa kutoka wenyewe hazina kutokana na mkondo hakuna hapa Kisiju. Kwa hiyo tupo katika changamoto ya kuweza kuchimba hapa sisi wenyewe tuweze kurudisha kama itarudi, na serikali mtutizame kwa kutuongezea nguvu ili mradi irudi kama vile zamani.
Mpenzi mtazamaji, hizo ni changamoto ambazo zinazopatikana katika bandari hii kwa sasa, kwa maana kiwango cha huduma kimepungua sasa hivi. Kwa hiyo hapa ndo wananchi hao wamejitolea katika kufanikisha hili zoezi ili uchumi upande au uzidi zaidi ya pale ulipokuwa zamani, kwa sababu sasa hivi kama alivyoelezea hapo kiongozi, kutokana kwamba huduma ya upakiji wa vyombo imepungua kwa kasi kubwa kutokana na majahazi 15 na kadhaa, ya sasa hivi yanapaki majahazi 4 mpaka 6 ambayo yanayopita hapa. Lakini kikubwa Mbele huko kuna visiwa ambavyo wanaishi raia, huduma ya kiafya huwa inaharibika ikifika hapa, wajawazito, wagonjwa kadhaa, hapa ndo inakofeli kutokana na changamoto ya tope lililojaa pamoja na msitu mkubwa uliojitokeza hapo, maji hayapiti kwa wakati na inasadikika mpaka inafika mahala vyombo vinasaidiwa kwa kuvutwa ili kuingia kwenye bahari kuu na kuanza safari kuendelea. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inawaumiza wakazi wa Kisiju.